Na mambo vipi wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa channel hii, na kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Na baada ya kikosi cha Simba Sports Club kuweza kutoa draw au sare ya mabao 1-1 dhidi ya IHEF, na matokeo hayo kiujumla kwa kikosi cha Simba na mashabiki wa Simba kiuhalisia bado hawakupendezwa au hawafurahishwi na mwenendo wa kikosi cha Simba Sports Club. Lakini yote ya yote, msemaji wa klabu ya Simba Ahmedialy ameweza kutoka hadharani na kuizungumzia hiyo mechi na kuweza kuwaomba msamaha wapenzi wa wanachama na wachezaji wa Simba kwa matokeo ambaye wanayapata. Ahmedialy amesema kwamba ni jambo ambalo linasikitisha na linauma sana kwa kila mwanachama wa Simba, kila shabiki wa Simba na mtu ambaye anaiombea mema klabu ya Simba Sports Club kwa kushindwa kupata alama tatu muhimu ambazo zingewafanyisha waweze kukimbilia ule ubingwa wa NBC Tanzania Bara na hatimaye kuzidi kurudi hatua nyuma na kushindwa kupata alama tatu na kupata alama moja muhimu. Na hadi hivi sasa uongozi wa klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi limeweza kuomba radhi kwa niaba ya Ahmedialy na kuweza kuwaomba wanachama wa Simba waweze kuwa pamoja ili kuweza kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Ahmedialy amesema anaomba radhi kwa niaba ya viongozi, anaomba radhi kwa niaba ya benchi la ufundi, anaomba radhi kwa wachezaji wa klabu ya Simba na pia anaomba radhi kwa niaba ya uongozi na uwekezaji wa klabu ya Simba. Hivyo basi Ahmedialy amewaahidi wana Simba, amewaahidi wapenda soka kwa ujumla kwamba mechi itakayofuata dhidi ya Young Africans wanaamini kwamba watakuja kufanya vizuri zaidi ya watu ambavyo wanatarajia, watakuwa na maandalizi mazuri, watakuwa na ile hali ya kujituma zaidi ya watu ambavyo wanatarajia. Kikubwa amewaahidi ushindi kwenye mechi dhidi ya Young Africans. Wana Simba kwa ujumla, mashabiki na wanachama waweze kuwa kitu kimoja ili waweze kutimiza lengo lao la kuja kuipatia Simba alama tatu muhimu dhidi ya Young Africans na kuweza kufika au kufikia lengo la kuja kugombania ubingwa ambao wanauhitaji. Bwana, kama huja subscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na natakie usikivu mwema.